Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo katika darsa yetu tunaangalia alama katika Qur'ani, unatakiwa uzichukulie hukumu gani unapokutana na hizi alama 12 katika Qur'ani. Bila kupoteza muda, alama ya kwanza kabisa tuanze nayo ni hii alama ya mim. Hii ukutanapo nayo ni lazima usimame. Sawa, ili mradi iweze kuleta nini? Iweze kuleta maana. Kwa hiyo kama hapo unavyoona hiyo aya ambayo tumekuwekea mfano, innama yastajibu alladhina yasma'un wal mauta yab'athuhumullahu thumma ilayhi yurja'un. Kwa hiyo hii mim unaiona hapa. Kwa hiyo ndio maana tumekuja tumesimamia hapa yasma'un, alafu wal mauta, sawa. Kwa hiyo hii ni lazima usimame. Alama inayofuatia tunakwenda kuona lam. Lamu hii hapa, basi hutakiwi kufanyaje? Usisimame. Kwa hiyo hapa maana yake tutakwenda moja kwa moja, huwezi kusimama hapo. Ma anfaqu mannan wala adhan lahum ajruhum inda rabbihim. Kwa hapo hauwezi kusimama. Tunakwenda kuona herufi inayofuatia, hivi vidoti vitatu vinapokutana sehemu mbili. Hapa hauwezi kusimama popote katikati ya hizi. Katikati ya hizi hauwezi kusimama, aidha huku mwisho au mwanzo. Hapa katikati hauwezi kusimama. Kwa hiyo aidha usimame huku mwanzo au usimame huku mwisho. Kwa hiyo katika Surat al-Baqara aya za mwanzo kabisa utakutana na hii dhalikal kitabu la raiba. Kwa hiyo aidha usimame hapo au mwishoni, dhalikal kitabu la raiba fihi. Sawa? Kwa hiyo aidha usimame mwanzo au usimame nini mwisho, hauruhusiwi kusimama hapa katikati. Alama tunayokwenda kuiona mbele ni nini? Ni sil. Uonapo alama ya sil ni bora zaidi kuendelea kusoma, bora kufanya, bora kuendelea ni bora zaidi. Na hiyo inasemekana yani 70% bora kuendelea kusoma, 30% unaruhusiwa kusimama, sio kwamba unakataza, lakini 70% ni bora zaidi kuendelea kusoma. Kwa hiyo hapo ndio utakwenda kalla la yumbadhanna fil hutama. Unaona tumeendelea kalla la yumbadhanna fil hutama. Kama tungesimama maana kalla la yumbadhanna. Kwa hiyo kwa sababu tu ni bora zaidi kuendelea ndio tutasoma hivi kalla la yumbadhan, namna kama hivyo. Herufi inayofuatia ni qil, yenyewe ni kinyume na hii. Kama ilivyo 70% ni bora kuendelea, yenyewe bora kusimama. Bora kufanyaje? 70% bora kufanyaje? Kusimama. Ingawa unaweza kufanyaje? Ingawa unaweza kuendelea. Kwa hiyo tutakuja vipi? Wa hii hapo aya tuliyokuwekea hapo, hii qil unaiona hapa, wa ayyadnahu bi ruhil qudus afakullama jaakum rasul. Naona? Kwa hiyo yenyewe 70% ni bora kufanyaje? Bora kusimama. Na inayofuatia ni jim. Hii jim kama unavyoona katika hii aya hapa, yenyewe 50% unaweza kusimama, 50% pia unaweza kuendelea, 50-50. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Au tungeweza kusomaje? Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Hivyo. Haya, hizi ni herufi zilizokuwa upande huku. Sasa tuangalie na hizi zilizokuwa upande wa huu wa pili. Herufi ya sita, ya saba tunayokuja kuiona hapa ni sujud. Alama hii ukutanapo katika Qur'ani, basi unasimama hapo, unasujudu, alafu unaendelea. Lakini kusujudu kama ilivyokuja masharti, inatakiwa una udhu na mfano wake. Kwa hiyo wa idha quri'a alaihimul qur'anu la yasjudun, maana yake umefika katika aya hiyo sehemu yapo unafanyaje? Unasujudu. Hizi ziko 15 katika Qur'ani sehemu hizi. Alama nyingine tutakwenda kuiona ni mim, lakini yenyewe imekaa kwa staili tofauti. Kwa hiyo ukutanapo na hii mara nyingi utakuta imekaa kwenye nun, alafu mbele yake kuna nini? Ndio kimekaa hiki kialama. Kwa hiyo yenyewe Yenyewe utakavyoiona hii alama, utakachokifanya moja kwa moja ni badala ya kuitaja ile nun, utaifinya ile nun na utaisoma kama mim. Kwa hiyo nun, alafu mbele yake kukiwa kuna ba. Kwa hiyo kuna nun alafu mbele yake kuna nini? Kuna ba, lakini ikakaa hii mim hapo, basi tunaifinya hii nun alafu na ba ukijumlisha na kuwa mim. Kwa kama hapa kalla la yum, kwa hiyo tuseme kalla la yunba, kalla la yumbadhanna fil hutama, kalla la yumbadhanna fil hutama. Hivyo ndivyo ilivyo. Alafu herufi inayofuatia ni alif. Alif ambapo inapokuwa katika sehemu nyingi sana ipo katika Quran, unakuta kuna herufi alafu kuna alif kama hii hapa unavyoiona, hii hapa nyingine, hii hapa nyingine. Hii unakuta tu unavuta kidogo namna kama hivyo, unaidhihirisha ile nini, ile alif yenyewe kama tulivyokuwa tumesoma katika ile programu yetu ya Qaida Nurania. Kwa hiyo mtu kama hajachukua ile course, maana yake muhimu achukue ile ili ajue maana yake vitu gani muhimu katika misingi ya mwanzo katika kusoma Quran. Ni program ya siku 30, bi maana mtu anakuwa tayari ameshakaa sawa sawa. Kwa hiyo kama hapa tutasoma kwa kuivuta ile alifu kama ilivyo inavyotakiwa iwepo katika hukumu zake. Thumma stawa ila samai fasawwahunna sab'a samawat. Naona namna kama hivyo. Herufi inayofuatia ni sin. Hii sin inapotokea basi tunatakiwa tuweke pause kidogo. Sawa? Sio muda mrefu, kama nusu sekunde hivi. Kwa mfano kama hapa kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Sawa? Tunaweka pause kidogo. Kalla bal rana, sawa? Namna kama hivyo. Alafu inakuja hapo mad, herufi yetu maarufu tumeizoea katika program ya intermediary course. Tulisema tutaangalia zaidi baada ya mtu kusoma ile Qaida Nurania, zile program za siku 30 ambayo mtu anakwenda kuangalia zile qalqala, mad kwa kina, na stage ya kwanza zile tano ndo tunaangalia hizi mad za aina tofauti. Lakini hapa hii mad maarufu ambayo imezoeleka tunavuta sana, kwa maana hii utavuta zaidi kama tulivyozoea kule. Thumma stawa ila samai fasawahunna, mpaka huko mwisho unavyoendelea. Kwa hiyo hii una extend, unavuta. Unafanyaje? Unavuta kama ambavyo tumefundishana. Herufi ya mwisho kwa leo, bi maana tunakwenda kuangalia ni hii alama inahusiana na nini katika Quran. Alama hii inahusisha na kufikia robo ya kuisoma juzuu yako. Kwa hiyo haina athari yoyote, lakini wewe tu ujue kwamba umefika robo ya usomaji wa chapter au juzuu yako. Kwa juzuu imegawanyika katika sehemu 8. Kwa hiyo hii unakuta ziko 8 hizi. Kwa ukimaliza cha kwanza hichi umesoma cha pili, cha tatu mpaka cha 8, ukikimaliza hichi, ukikutana na hichi cha 8, ujue juzuu yako umemaliza. Hiyo inakuwaga ina guide zaidi wale ambao wanahifadhi, wanaswalishaga katika siku za mwezi wa Ramadhani na mfano wake kama hivyo. Ahsantum wa jazakumullahu khairan wa ba'da alkhair wa jannatul firdaus inshallah. Na tuna program nyingine zile mbalimbali kama program ya full Arabic course, ndani ya miezi 6 mtu atakuwa ameshajua kusoma, kuzungumza Kiarabu. That's the target number 1, target yetu namba 1. Na kwa wale ambao hawajaanza kupata hizi program mbalimbali, program ya hifdhi, program ya Qaida Nurania na mfano wake, unaweza kututext kwenye WhatsApp kwa namba 0685 30 37 27, 0685 30 37 27. Ruksa kushare hizi video kwa wengine, na mtu akitaka hii tutorial ambayo tumefundisha hapa katika mfumo wa PDF ili uweze kuipitia mwenyewe katika simu yako au katika kompyuta yako, basi naweza kututext kwenye WhatsApp kwa kutumia, ili mradi tuweze kuendelea na vipindi vingine. Kwa hiyo niwashukuru sana, tuonane tena katika vipindi vyetu vingine. Jazakumullahu khair. Assalamu alaikum. Dhikri Only Academy. Usikose zile darasa zetu zinazoendelea kwenye group mara kwa mara.